Ndio maana mtu mmoja akasema tutafika mbinguni viuno vimepinda kwa sababu ya kubeba nini? Mizigo. Yaani tutafika mbinguni viuno viko hivi kama gari ambayo imekatika center bolt. Kwa sababu yani mtu anajaribu hii mizigo inakuwa mizito mpaka kiuno kiko hivi, imelemewa. Una jambo moyoni la mwaka, yani tuko 2026 lakini una jambo la 2020 mpaka leo. Una mtu mlikosana naye hamkuendana vizuri 2021 mpaka leo. Hata Yesu anajioneanga maneno. Na mchawi anayekuroga usiku na mchana, kwa sababu huko rohoni kushinda mwilini, haumjui. Anayekurogaga usiku, anayekurogea kila kitu chako humjui, kwa sababu umekataa kuwa rohoni. Ukikutana naye asubuhi, hi, amna, amna, ndio mchawi na busu. Mungu atatusaidia katika jina la Yesu. Mpentekoste mle naye kanisani mmekuwazana kidogo, umeshikilia miaka, lakini mchawi mnabusiana kila asubuhi mkikutana njiani. Haleluya. Samueli wa kwanza 25. Kianza kuongea pastor watu mtu atasema sasa haya ndio anafanyaga sipendi Pastor Lucy. Hayo sasa. Mimi pastor akianza hayo sasa. Anasikia nitoke ibadani niende nyumbani. First Samuel 25 mstari wa 22. No, nisome 23. Message yangu iko hapo tu 23. Biblia inasema First Samuel, Samuel wa kwanza 25 mstari wa 23. Hapo ndio kuna message, lakini nataka nikusomee mpaka 25 ili ubarikiwe kwa sababu ya wale wapendi kusoma Biblia. Inasema 23 25 Samueli wa kwanza. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi alifanya haraka akashuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifurifuri, akainama mpaka chini. Nirudie tena. Ndipo hapo Abigaili alipomwona Daudi akafanya haraka kushuka juu ya punda wake, akamwangukia Daudi kifurifuri, akainama mpaka chini. Some 24 na 25. Akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na nene masikioni mwako, nawe uyasikie maneno ya mjakazi wako. 25. Na kusihi bwana wangu, na kusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo yeye. Jina lake ndilo Nabali, na upumbavu anao. Lakini mimi mjakazi wako sikuwaona hao vijana wa bwana wangu alio watuma. Bwana alibariki neno hili katika jina la Yesu. Nasema Bwana alibariki neno hili katika jina la Yesu. Nataka kuzungumza habari wengi ambaye alikuwa amebarikiwa naye na Mungu. Na maandiko yanasema siku moja Daudi mfalme akiwa mfalme akawa vitani na njaa, na akatumana kwa nani? Kwa Nabali asaidiwe chakula kwa sababu ya vijana wake wakiwa vitani. Neno la Mungu linasema ya kwamba aliyetumwa na Daudi akaenda kwa Nabali. Alipofika Nabali akamrudishia tu kwa upumbavu, akakataa kumpa mkate na kumsaidia. Biblia inasema jambo hilo ulikuwa ni ugomvi mkubwa. Ugomvi huo ukawa mzito hata ukaghadhabisha moyo wa Daudi mfalme. Daudi akawa ameazimia ya kwamba atakuja kwa huyu mzee Nabali apige na auue kila kitu kwa sababu ya kosa ambalo lilikuwepo. Na maandiko yanasema akapanga vita na roho ya kujilipishia kisasi kwa huyu baba Nabali. Alipopanga vita, Biblia inasema kabla Daudi hajafika kwenda kuangamiza, pakawa na vijana waliokuja kwa Abigail wakampa taarifa ya kile Daudi anakusudia kufanya. Biblia inasema Abigail alipojua nini Daudi anataka kufanya, mara moja akaharakisha, akatafuta punda, akatafuta zawadi na akajipanga vizuri kwenda kutana na Daudi kwa sababu ya kile Daudi alikuwa anataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Akaandaa zawadi, akaandaa vijana, akaandaa punda, akaenda akaanza safari. Biblia inasema naye Daudi kutoka kule upande wa pili ana vijana ambao wamejiandaa vizuri kuja vitani kwa sababu ya kile Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Nataka niunganishe na somo la chai asubuhi, kwa sababu hiki cha Mungu alikuwa amekusudia niseme ya kwamba mara nyingi watu wengi wanakosa kutumiwa na Bwana kwa sababu wakati Mungu anakutana nao, wengi wetu, wakati Mungu anakutana na sisi huwa tuko mahali. Kuna wengine wanakutana na Mungu wakiwa juu, wakiwa kwenye nyadhifa fulani. Kuna watu wamekutana na Mungu kila mtu akiwa mahali pake. Sasa wanapokutana na Mungu mahali mtu yuko, anasahau ya kwamba mahali Mungu amekutana na maisha yako sio hapo atatembelea na wewe. Mahali Mungu amekutana na wewe, ili atembee na wewe ni lazima ushuke chini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kukutana na wewe ukiwa huko juu ya punda. Punda inaweza kuwa ni wadhifa ulionao. Punda inaweza kuwa ni heshima ulionao. Punda inaweza kuwa ni hela ulionayo. Punda inaweza kuwa ni akili na uelevu ulionao. Lakini watu wengi wanasahau ya kwamba kukutana na Mungu hivyo, ili Mungu athibitishe kile alichokuitia, lazima sasa ukubali kutoka kwenye hiyo akili ulionayo, ushuke chini, ufundishwe kama mtoto mdogo. Sasa watu wanakuja na utajiri wao, anataka sababu Mungu kwa hiyo renki ya utajiri haiendangi hivyo. Wale hawezi kulia, akitaka kulia anafanya hawezi. Kama Mungu atatembea na wewe, lazima ufanye kile Abigaili alifanya. Biblia inasema alipokutana na Mungu, ili wazungumze, ili wapatane, ili waambizane, ili wapeane maneno, ili wazungumze, wasikilizane. Alichokifanya Abigail, alishuka kwenye punda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ukubali kushuka. Pasipo kushuka utabaki juu ya punda na Mungu ako juu. Sasa wewe na Mungu hamwezi wote mkaenda level moja. Mungu ako juu na wewe uko juu. Lazima ukubali kushuka chini. Na hiyo ndio shida na challenge ambao watu wengi wameipata kwenye maisha haya ya wokovu. Maisha ya mwilini unaweza uko juu, lakini ili mpelekane na Mungu lazima ukubali kushuka chini hapa. Mungu aanze na wewe kwa ground. Sasa inakuwa ngumu, mtu ako pale juu ana pesa yake milioni kadhaa kwenye benki, alafu akuje aanze hapa chini kama mtoto, inakuwa ngumu. Na ndio naona viburi vimejaa kanisani. Na ndio naona Mungu atumiangi hao hao. Mungu yuko radhi atumie mtu yuko chini kwa sababu amekubali kuwa chini, aache aliyo juu, maana Mungu atumiangi wanaojikweza, anatumianga walio chini. Na ndio maana unakuta Mungu akasema kwa matajiri wote waliotoa sadaka kipindi kile cha Yesu, Yesu akasema huyu mama ndiye ametoa kuliko wote. Si kwamba alitoa pesa mingi, ni kwa sababu alitoa yote aliyokuwa nayo ndani. Hawa matajiri, kuna mtu alitoa milioni, lakini Yesu alikosa kuiona, maana milioni 50 bado zilikuwa ndani. Nikupe ufunuo kama hujajua. Haleluya, kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mbele ukitaka kupelekana na Mungu, haijalishi ni punda gani huko juu yake, kubali kushuka. Lakini kiburi cha Naamani hapo juu ya punda, maana alikuwa jemedari wa vita. Biblia inasema anauliza, kwani huyu Elisha hawezi kuja aweke mkono juu yangu juu ya huo ukoma? Hicho ni kiburi cha cheo. Haleluya. Hicho ni kiburi cha nini? Cha cheo. Biblia inasema na Elisha akamaliza, akarudi ndani. Biblia inasema kile punda ambayo Naamani alikuwa amepanda, kile kiburi cha cheo kilikaribia kimpotezee muujiza. Kama si wale wajakazi walimwambia, kama ungeambiwa kutenda jambo kubwa bwana wangu, si ungetenda? Kwani hatukunawa Yordani mara 7? Wale watu walikuwa naye ndio walimsaidia. Na ndio maana napenda kusema angalia ni akina nani uko nao, maana unaweza kutembea na watu ambao wanaweza kukusaidia kwa wepesi kupoteza muujiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naamani alikuwa juu ya punda, cheo cha kiburi, maana alikuwa jemedari wa vita, na karibu angepoteza muujiza. Na hicho ndio kinafanyaga watu wengi wasitembee na Bwana. Mtu akiangalia akaunti inayosoma kwa jina lake, alafu anaambiwa njoo tukajaze maudongo barabarani. Anaangalia akaunti yake ile, anasema pastorlucy amechanganyikiwa vipi? Pastorlucy anatuonaga aje lakini na tukajaze barabara. Sasa hiyo ni kiburi cha akaunti inasoma shilingi ngapi? Ili Mungu atembee na wewe, lazima ukubali kutii, lazima ukubali kuongozwa, lazima ukubali kusikia, lazima ukubali kushuka, ndio Mungu atembee na wewe katika jina la Yesu.
Sina vita na mtu. Sina vita na mtu. Utini kwa Naamani karibu apoteze muujiza kwa sababu ya ile punda alikuwa amepanda. Na hivyo ndivyo ilivyo hata leo. Watu wengi wanapoteza mwelekeo wa Bwana. Watu wengi wanapoteza baraka kwa sababu ya punda walizo juu yake. Mtu anaangalia stock yake hivi na nyumba yake nzuri, kochi anayokalia, TV anayowatch hivi, alafu anasikia pastor anasema tunajaza mabonde. Anasema Pastor Lucy ajaza na vijana wake kanisani. Ukweli hana kazi ya kufanya. Niache kukaa ndani, nina TV inchi 50 nikajaza mabonde. Ha? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anashangalia hivi punda aliyopanda. Anaona hapana, kushuka hapa ni kazi. Na mimi nakwambia wale hawatakubali kushuka, huwezi kubakia juu na mpelekane na Bwana. Bwana peke yake ndiye anakaa juu, wengine wote tuko chini ya miguu yake katika jina la Yesu. Huwezi kuwa Mungu wewe. Huwezi. Biblia inasema 66 Isaia ya kwamba mtu huyu ndiye atakayemwangalia, mtu mnyenyekevu na mtiifu, anayekubali kusikia na kupondeka. Haleluya. Ushakuona mtu akiwa kwenye punda anapondeka na kiburi kama nini? Na Mungu, you have to come down. Upende usipende, lazima ushuke ili Mungu akusikilize. Sikio la Bwana likusikie na jicho la Bwana likuangalie. Mpendwa, it's under one condition, you have to come down. Lazima utashuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mchana akaguzia somo langu, nilikuwa nimeweka hiyo point ya kwamba hata nani anaitwa Zakayo alipotaka kumuona Bwana, Biblia inasema kwa sababu ya kiburi alipanda juu ya mti mkuyu, yeye hapo juu amwangalie Yesu hivi. Yesu akamwambia, wewe unijui mpaka ushuke hapa ndio tuongee, na wala kuniona unioni, shuka. Mpaka Zakayo aliposhuka ndio Yesu na Zakayo waliongea. Utabaki huko juu, utakuwa unasikia watu wanasema Bwana alisema, Mungu alininenea. Utakuwa tunasikia habari za Mungu, lakini Mungu zungumza na wewe mpaka ukubali kushuka chini. Nasema mpaka ukubali kushuka chini. Nasema mpaka utakubali kutii ili Mungu azungumze na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Sasa leo watu wako juu ya mikuyu huko juu. Huko juu. Huko juu. Unafikiri kwa nini Hajiri alikuwa mama wa taifa? Alipopokea mimba tu akajiona ako juu. Kiona na kakipawa kadogo tu hapa kanisani, yani wewe sasa ushikiriki, ufikiriki. Mpendwa, na kile umebeba lazima ukubali kushuka. Hajiri alipoteza nafasi yake ya kuwa mama wa mataifa kwa sababu ya hiyo tu. Alipoona tu amebeba mimba na Sara amebeba mimba, ikawa sababu ya kiburi. Biblia inasema hiyo tu ndio ilifanya akapoteza nafasi ya kuwa mama wa mataifa. Hata kama umebeba nini, hata kama wewe ndio nabii wa hii kanisa, hata kama vile Chara alisema wewe unatuombeaga sisi wengine wote hatujui maombi, omba, ukimaliza unashuka chini. Haleluya. Tubebe tu, maana kuna watu wanasemaga inajua hilo kanisa ibada. Anawahi sali moja anaomba mbele. Alafu Jumaa anawahi anakuja hapa tunamkuta. Hiyo tu inatosha kujiita muombaji. Najua mimi hapa pastor. Hivi wakina intercessors ni akina nani? Enda pole pole. Enda pole pole. Kuna waombaji 7,000 ambao hawajulikani. Tuko huko mafichoni, hata kama tuko wazi, tunaliombea kanisa na maombi yetu yanasababisha Mungu anafanya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilishangaa mtu mmoja ananiuliza hivi, pale kanisa lako lina intercessors pastor? Hata unajua ungekuwa mbali sana, lakini kwa sababu ya kukosa intercessors, wewe nenda pole pole ndugu. Hiyo punda umepanda, shuka haraka. Maana itakuletea ajali hapo mbele. Utafungwa bandage, tunajaribu kuangalia sura yako hatukujui. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Hatunajua basi hili kanisa lingekuwa mbali sana kama ningekuwa na intercessors. Mimi najaribu kuomba, najaribu kuvuta kamba, lakini unajua mtu mmoja Mungu hataka kukufikisha, hawezi kukufikisha ukiwa juu ya punda. Ni lazima ushuke huo mkuyu ili kama kuna kitu Mungu ataongea, ataongea na wewe ukiwa chini. Acha kiburi. Kuna watu wanajua wamebeba gifts, na hii ndio shida tulionayo. Hajiri alipojua tu kuna kipawa amebeba kwenye tumbo lake la rohoni, Biblia inasema hao Wengine wote akaanza kuwaona kama hawafai. Mpaka mama mwenye nyumba aliyemtetea aje kukaa na yeye, akaona hafai tena. Yaani Mungu anakupa gift kadogo kanakupandisha juu. Nilikwambia kuna siku moja kijana mmoja alikuwa akihubiri kwa kanisa letu, akahubiri fire. Tulipomaliza ibada alikuwa anauliza natosha sitoshi? Na wapambe anamwambia unatosha mboga. Akapewa nafasi akasikia. Aliposikia akasema na wewe mwezi mzima utahubiri. Kijana hajajua ni mtego amewekewa. Akaja anakuja madhabahuni kabla hajahubiri. Hello, hello, mic testing, mic testing. Kumbe pastor ameshamsoma yuko juu ya punda. Alipewa mwezi mzima akahubiri. Jumapili ya mwisho aliambia baba, baba, ya tatu alimwambia baba, baba, message zimeisha. Akakaa tena kidogo akajileta kwa pastor, akamwambia pastor, nimejirefresh tena upya. Pastor akamwambia chukua. Pastor alikuwa ameshaona ni kiburi fulani kiko ndani. Akamwambia hubiri, akahubiri, akahubiri. Alipohubiri wa kwamba anamwambia hata sijui kwa nini unafanya nini chini ya pastor? Unatosha kuwa na branch wewe. Wapambe wakamsaidia. Na unajua wakati uko hapa shetani anataka kukuangusha, anakupa marafiki wazuri sana. Takununulia viti vitano, takuchangia, takuchangia. Wakamchangia hata kuaga kanisani. Akaenda huku chini akafungua kahuduma. Kalikohoa, kakakohoa, kakakohoa. Kalikohoa, kakakohoa, kakakohoa. Akijaribu kuambia watu kitu hawasikii. Na akalianza na moto mkubwa sana. Mpaka akawa anasema watu wakawa wanamwambia, si unaona? Pastor alikuwa anakufunga. Bora uliondoka. Saa hii kama ungekuwa huko hao watu wote wangekuwa wapi? Sasa ako juu ya punda saa hiyo. Sema utukufu yupo kwenye imani. Mpaka leo kanisa ilimshinda, ikaenda vile ilienda, wale walikuwa nao wengine wakarudi kwa kanisa, wengine wakanywa pombe, wengine wakawa mpaka yeye mwanzilishi yuko huko huko kwenye mapombe, wanamuitaka pastor fulani. Wakiwalevi wakilewa, wanasema pastor fulani, utupe neno bwana, chapa sisi pao. Hapo ndio yuko sasa. Walevi wakilewa wanaambia sasa tunamaliza vikao, pastor tuombee twende nyumbani. Huko ndio alimalizia. Faida ya kupanda farasi ndio hiyo. Punda utapanda hapo, lakini mwisho wako utaja. Leo hii, leo naongeaga naye namwambia usirudi kwa baba yako, wewe rudi kwa baba. Siku zote mtoto hakui kwa baba, rudi nyumbani. Anasema naenda kuanzaje? Nikamkuta siku moja na walevi wenzangu, akaniambia wewe, huyo mlevi akaniambia wacha kutunyang'anya pasta. Mnataka aende huko, sisi tunabaki na nani? Kwani sisi hatutaki injili? Huyu ndio pasta wetu hapa. Ndiye anatuhubiriaga hapa. Anatuhubiria. Nikamuuliza mnahubiriaga? Jana nakumbuka moja moja na wahubiriaga. Yuko huko anakunywa chang'aa. Ni pasta wa walevi. Maana alikataa kushuka punda. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Ili kukutana na Mungu mpendwa, lazima ukubali kushuka huo punda. Lazima ukubali huo mkuyu, lazima ukubali kushuka. Huwezi kuongea na Mungu ukiwa juu ya mkuyu. Lazima ukubali kushuka. Mtu anasema sasa pastor, kwa nini kilifanyika kwa huyu jamaa tunamuita nani? Anaitwa nani? Huyu aliyepiga Goliath tunamuita nani? Daudi. Daudi alipoenda vitani akakutana na Goliath anatukana taifa. Ni kidogo tu sana Sauli angempa punda, angempa Daudi punda ya kupanda. Maana alipomwona Daudi amekuja amejichocha, anaambia watu msiogope, msihofu, mimi najitoa, tapigana na Mfilisti ili jamani sio ni nani atukana taifa la Bwana? Na Sauli akasikia, tumepata mtu wa kutuendea vitani. Biblia inasema Sauli akatoa magwanda ya vita akampa Daudi kuvaa. Daudi akavaa manguo mazito. Biblia inasema mkuki wenyewe sijui ulikuwa ngapi, viatu vilikuwa vizito. Baada ya Daudi kuvaa yale magwanda ya Sauli ya vita, Biblia inasema alijaribu kutembea. Usipokubali kushuka, wewe pandishwa na watu hapa viburi. Najua ni wewe tu, usipokuwa ibadani haki hatuoni kama Mungu yuko. Hiyo punda nataka upande itakugharimu. Hiyo punda nataka wakupandishe itakugharimu. Hata kama umebeba nini cha hii kanisa, hata kama wewe ndio nani wa hii church, kubali kuwa chini, maana Bwana ndiye atakuinua kutoka chini akukalishe juu na wafalme katika jina la Yesu. Mimi sikatai una vipawa. Ukiwa mbele za Bwana kuwa chini kwa wakati na kwa majira, yeye atakutoa chini na kuweke juu, mahali pa heshima zako, mahali pa utukufu.
Historia yangu naenda Full Gospel niulize. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kuosha choo. Kazi yangu ilikuwa ni kuosha choo mahali mimi nimetoka. Church nilikuwa nikiosha choo. Choo yote naweka tissue Sunday na tunanunua detergent, sabuni nzuri tunafanya, tunaosha choo. Huko ndio nimetoka. Kwa hivyo ukiniona hapa, nimetoka kuosha choo. Na I was very proud of that. Na kanisa yetu ilikuwa kubwa, choo zilikuwa sijui 10 za wanawake, sijui 9 za wanaume. Hapo ndio tulikuwa tunaamka, tunaosha choo. Na baada ya ibada kama hivyo, tunaenda tunaosha choo, tunafunga milango, tunaacha tumemwaga sabuni, ndio tunaenda nyumbani. Lakini leo mwambie mtu aoshe choo. Choo ni kazi ya Tom Shemas. Hivyo ndio mtu atakwambia. Kuna mtu tangia amekuja hii kanisa hata hajawahi kuosha choo. Na miaka 3 hapa hajawahi kuosha, hata hajawahi kubeba maji apeleke chooni. Na sina shida na hiyo. Tom ameshajitoa. Lakini hivi vijitu vidogo vidogo unavyoviona ndio vinapeaga mtu credit. Halo? Na ndio maana umesikia Biblia inasema ukialikwa, hebu sogea pale nyuma kidogo. Hivi viti vya mbele vina wenyewe. Akushushe na anguko hilo linakuwa kubwa, bora ushuke tu mwenyewe kwa kupenda. Maana ukitolewa juu ukirushwa chini, tutakushangaa, maana tutashangaa nini kimekuleta hapa chini. Bora uwe tu chini, Mungu mwenyewe afanye nini? Akukweze. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Kuna kijana, kuna mtu mmoja alikuwa anaambia watu fulani, mimi nimefanya kazi na Pastor Lucy, haki. Sijai kuona Pastor Lucy anafunga. Hawakujua alikuwa amekataa kushuka. Alikuwa juu ya, huwezi kutumikia Mungu ukiwa juu ya punda. Mungu atakushusha. Na kweli walivyoenda mpaka mimi nikaogopa. Kuna siku nilijiita kwa mkutano nikasema, sasa kama hii ni huduma ya mwezi mmoja, hii imeenda kuanzilishwa huku ina mwezi mmoja, siniache tu huduma. Sinijifuta tu kazi niende nyumbani nikarudi kwenye biashara. Maana iliwaka mwezi mmoja hivi mpaka hata mimi ilinitisha. Nilikuwa naiona kwenye Facebook hivi kazi ya mwezi mmoja, nasema Pastor Lucy kwisha wewe. Najihubiria hivi nasema Pastor hapa sasa wewe nenda nyumbani. Ukarudi kwenye biashara ufanye mengine. Mwezi mmoja, maana ikakuwa inatisha. Maana ilienda kwa kasi, maana kila yeye mchungaji na washirika wote walikuwa juu ya punda, kwa hivyo walikuwa juu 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 huko, unawaonea juu. Maana unajua mtu akiwa kwenye punda juu ni rahisi kumuona, sio kama aliye chini. Ikaenda ikaenda leo. Wewe kubali kushuka. Sasa kumalizia ilifanyaje? Lakini kubali kushuka. Mungu ndio inua. Tunakushangaa kama ni wewe yule, tunakushangaa kwa sababu uko juu ya punda. Ukiwa juu ya punda, hakuna kitu Mungu anaweza kukufanyia. Mungu hubariki walio chini. Kama ni neema anaachilia kwa walio chini. Kama ni mafuta anaachilia kwa walio chini. Kama ni ufunuo anaachilia kwa walio chini. Mwambie jirani yako ashuke. Mwambie tu kubali kushuka. Mwambie kubali kushuka, achia hiyo punda. Mungu hawezi kufanya kazi hivyo unataka. Atujipige kifua hivi useme ngoja tuone sasa, ngoja tuone. Mungu anakuangalia tu. Atujipige kifua hivi kwa Mungu useme ngoja tuone what will happen. Mungu anakuona na kuhurumia. Yaani kama utalala juu ya punda, Mungu anakuacha tu, anakuacha tu kwenye punda. Na kuombea mpendo, ujue siri hii. Maana bila kuijua siri hii utateseka kwa imani. Halo, utateseka kwa nini? Utateseka kwa imani. Nimemwona mhubiri mkubwa sana ambaye saizi anatetemesha dunia, anaitwa Selman, ama anaitwa Selman, Joshua Selman. Nimemwona juzi ameenda kwa baba mmoja anaitwa Oyedepo wa Nigeria. Wako kwenye mkutano, kwenye conference. Na ujue huyu Selman ako juu sana saa hizi, amekamatilia anga saa hii la imani dunia, sio Nigeria, dunia nzima. Huyu baba mwingine yupo tu, ni wale wahubiri wazuri tu wazuri tu, lakini huwezi kumlinganisha na Selman. Sasa wapo kwenye conference, nilikuwa naangalia clip, wamejaa wazee wa imani, wako pale wanafanya mambo fulani ya kiroho. Selman alipoingia, watu wote na wachungaji wote mpaka na mabishopu wakashangilia. Lakini nilishangaa alipoingia kwenda kukaa kwenye kiti chake, alienda mpaka yule baba Oyedepo alikuwa amekaa, akapiga magoti kwenye viatu vyake. Alikuwa huyo ni Selman. Akachukua kitambaa anapanguza miguu viatu vya Oyedepo.
Nikajaribu kustudy nini Selman anafanya. Sasa baadaye nikaja nikajua kumbe huyu mzee aliyeinamiwa na kupanguzwa viatu ndio baba wa kiroho Nigeria. Kwa hivyo Selman anatambua mzee mwanzilishi wa imani kwenye nchi yao. Pamoja na kuwa yeye amekuja sasa na amepiga, pamoja na kuwa amekuja na amekamata anga, lakini anajua kazi hii kuna mwanzilishi. Anatoka kwenye punda aliyoipanda saa hii, maana anatikisa, anarudi mpaka chini, anapanguza viatu vya yule mzee alianza injili kwenye nchi yao. Wewe unainuliwa kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, unajisahau. Hiyo punda unakalia hapo juu. Nikamwangalia kijana nikasema, I say, unyenyekevu kama huu sio rahisi kuupata. Sio rahisi. Anaongea na huyu baba, wanasalimiana, how are you? I'm blessed. Amepiga magoti pembeni. Na huyo ndio mtu, mkutano huo umetengenezwa ili afundishe watu, awaambie the secret ya kupenya kwake. Lakini ameingia mahali ambapo anatakiwa kuwa juu, amejishusha mpaka chini. Aanzie kukutana na mtenda dhambi na muona afai. Sio umeokoka uko juu ya punda ya wokovu. Na ndio maana hata kushuhudia kanisa hili tunashindwa, maana kila mtu amepanda juu ya punda wake. Ukiwa juu ya punda hata huwezi waambia watu about the love of Christ. Ukiwa juu ya punda huwezi kukutana na wahangaikaji kuambia Yesu anawapenda. Sio na kiburi cha uzima. Wewe si mrokole, unafanya nini na watenda dhambi? Huwezi kushuhudia watu waambie Yesu anawapenda, njooni kanisani, maana uko kwenye punda fulani hivi umekalia. Ndio maana hata unashindwa kuja na mtu, maana kwenye hiyo punda kukutana na mtu umshuhudie habari za upendo wa msalaba umlete kanisani, ngumu kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa juu ya punda nakwambia watu Yesu anawapenda, huwezi. Maana unajiona wewe umejitosheleza, ukijiangalia hivi unaona hao watenda dhambi nashughulika nao wa nini? Lakini ungejua ushuke, hapo ndio ukakutana na Mungu. Na baraka za watu wa Mungu ziko hapo kwenye kushuka. However much utakaa juu ya punda mpaka utakapokubali ujue siri hizi, maana bila hivyo kanisani utakuja, ibada utahudhuria na huduma utafanya, lakini utaziona baraka za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana wetu libarikiwe. Makanisa mengine huku washirika wa makanisa yao ndio wanaambiaga watu wa nje, twende kwetu kaombea, twende kwetu kaombea. Hata juzi nikaombea mwingine hapa, ametoka all the way kutoka Kisii jana, ni jana, hata sio juzi, ni jana. Jana asubuhi nilikuwa na mgeni kutoka Kisii. Ameniambia pastor, hakuna kwa mhubiri sijaenda. Hapa kwako tu nilikuwa sijafika. Ninaambiwa twende kwa huyu, ninaenda. Naambiwa twende kwa huyu, ninaenda. Hapa Sirari nimefika mpaka kwa Samora, ananihesabia makanisa amekuja mpaka hapa Sirari. Hapa Sirari nimefika kwa jamaa yuko hapa anaitwa Samora, nimeenda pale kwenye fungo hili moja, kama mko juu ya nini? Ya punda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Abigaili, ili Daudi amsikilize, ni kile kitendo alichokifanya. Alikubali kushuka juu ya punda. Ili Daudi aachilie rehema kwao, ni kile kitendo Abigaili alifanya. Alikubali kushuka juu ya nini? Ya punda. Ili kanisa letu likue hapa, tulete washirika, tukubali kushuka juu ya hizi punda, twende vijijini, twende huko masokoni, tushuhudie watu habari za Yesu. Hata mwingine hapa kapunda kake ni ka kioski, tuliombea mara nyingi. Mwingine hapo kwenye kapunda tu ka Yesu akuuza manyanya na mapilipili hoho. Hiyo ndio punda amepanda. Yuko tu kwenye hiyo punda ya mapilipili hoho na hata hawezi kuambia mtu Yesu anakupenda. Kapunda tu kadogo kakuuza nyanya na vitunguu. Wakati hujui, ukishuka hiyo punda ushuhudie, Yesu atakukweza, atakutoa kuuza pilipili hoho, atakufungulia kwa kioski, atakufanya mfanya biashara mkubwa, maana umekubali kushuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Bwana. Kubali kushuka kwenye punda. Kuna baraka za kushuka. Ni hiyo biashara ukiacha. Kuna watu fulani waliniambia hapa kanisani, ati pasa tunaomba ruhusa siku moja kila siku ya Jumatano. Siongei kwa ubaya. Kila siku ya Jumatano tunaiomba iwe siku yetu ya uinjilisti, tutakuwa tunapita uturuhusu, tunapita house to house, tunashuhudia. Nikamwambia nendeni na Mungu awabariki. Sijawahi kuwaona hata leo. Hata leo sijui aka group kalikufia wapi.
Na mpaka tulikaombea hapa kanisani. Kuongea tunajua sana, lakini utendaji. Nikamwambia sasa nataka kuanzia wapi? Humu ndani ndani, humu tu ndani ndani, area ya Mwitanga hapa ndani. Maana injili inaanzia nyumbani. Nimengojea basi nione watu wakiletwa ng'o. Tusimame juu kwa miguu.